Hello, good girl, good girls, good boys, good men, good ladies. Let's do something here. Hii kitu nataka kusema hapa ni kitu ya muhimu kabisa, and everyone here must take it serious. Before I proceed, call my subscribers wote, I thank you guys for reaching where I am now. Without you guys, singefika mahali hapa. That's why I always say before you do anything, before you watch, just make sure umebonyeza hiyo kengele ya kusubscribe, you like my video, you write a good comment according to guideline of YouTube's. Okay, what I wanted to say here, nimeona mambo inazidi kuchemuka na hata nimeshangaa. Nimeshangaa na mambo inazidi kukua noma. Why am I saying that mambo inazidi kuchacha? Kwani huchorea? Kwanza na pongezi Officer Charles. The kind of movement he used to catch up Chorea sio haikuwa hivi hivi. Okay, make sure Senior Dave, don't dare, you people, all of you, don't dare leaving that guy alive. Don't dare leaving him alive. Kitu ambacho sikuwa najua, alikuwa confused, amechanganywa na mwanamke na akashikwa na red. Na what I know very sure, what I don't, I know, hakuwa anajua huyu msichana alikuwa tego kwake. According to me, venye nimeona hata venye Senior Dave na wale maafisa wameingia pale, hata wewe huwezi jua huyu msichana alikuwa tego kwako. Imekuwa hivyo na umenaswa hivyo, na mkimwacha Dave, huyu jamaa atakung'wasa, atakukunja na atakuua. Lakini wewe ni mtu wa Mungu, hiyo idea umetumia, Mungu azidi kukubariki. Nimeona Grace amebebwa. Si Mungu anatenda dhambi mambo. Mungu anatenda maajabu. Mimi nilihuzunika sana wakati nilisikia Grace ameaga dunia. Na OCS alielezea pale vizuri, msiseme tulikuja na propaganda. OCS alisema vizuri, Grace wale maliza. Hadi nikalia. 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 Nikalia, nikarena, nikarudi. Ndio iliniweka nikarudi tena nikawatch zile video za kwanza. So OCS in danger. The reason why OCS was trying, I think the OCPD amefanya kitu ya maana sana kufukuza OCS kazi. Lakini OCPD, we pia be aware that unaacha hiyo kazi. Usicheze na Senior Dave. Usicheze na Senior Dave. Usicheze na Mungu wa Senior Dave. Let's proceed. OCS. I just want to brief the reason why OCS didn't kill Grace. Ni kama alinyang'anywa cheo. Unajua hawa pia wanakuanga na ujasiri kama wako kwa government. Lakini kama wako nje, is not well armed. Another, baba na mimi hakuna hata sasa mimi niko tu hivi hivi sasa nikiwa sitakuwa aje na ule pale kuku na inekwa itajulikana sisi tumeua huyu Grace, mambo itakuwa hivi. Stupid, pumbavu. Wewe lazima ushikwe na lazima ufundishwe adabu na lazima uanikwe na useme kwa nini uliua mtoto wa Grace. Saa hii Grace, justice for Grace. Senior Dave imepata Grace, yule mwanaume lazima atoe mtoto wa Grace. La sivyo, okay, atoe mtoto wa Grace, atoe mali, atoe pesa zote. La sivyo, sheria itafuata mali inastahili ifuate. Iseda wewe uuliwe, hamfungwe maisha. After refunding all belongs. Zote zile vitu zote za Grace lazima mregeshe. Me what I know, mimi nilidhani nikaona Grace amebebwa. Grace amepatikana. Kama Grace amepatikana, what about Champe?
Hiyo message mimi sijasoma, sijaenda hiyo, tuangalie hiyo TV video. Dave amesema Champe is no more. He can't be no more. He can't be no more. Champe can't be no more. Champe is there. Kama tulikuwa tunaombea Champe na Grace na Elvo wasikufe. Lakini yule sasa kavunja roho yangu akasema Grace amekufa. Sasa hii Dave ameandika pale, sijasoma hiyo video, sija watch. Ameandika Champe is no more. I don't think so whether Champe is no more. Champe is there in Jesus' name. Otherwise, my good fans, I'm still coming up with some more analysis. But Chorea will kill that lady. Akigundua huyu msichana amekuwa anamtafuta na angeona ile earphone, huyu msichana angenyongwa hapo na mambo yake ingeisha hivyo. Mungu ni Mungu wa maajabu. Huyu msichana ametumia tactics zake hadi earphone ijaonekana. God bless Kenya, God help Kenya. Mambo zinazidi kuchacha huku na huku, lakini Mungu najua iko na kuna Kenya, wananchi wa Kenya, kila kitu kitakuwa sawa. Otherwise, let's watch that video tujue Champe amepotea kweli au la. Bye bye and let's meet to the next episode.